Kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga nusura kivunjike kutokana na madiwani kushindwa kukubaliana eneo linalofaa kujengwa kwa makao makuu ya wilaya kati ya Mkata na Kabuku. Hoja hiyo imewasilishwa na diwani wa kata ya Mkata Musa Mwanyumbu, huku akimtuhumu mwenyekiti wa halmashauri hiyo kuwa anapendelea upande mmoja.
Hoja tunashindwa kujadili sababu zilizo hata kama mleta kanuni.
Sababu ni za msingi zimo, kwani mimi sikutumia na tumetumia kwenye kanuni.
Hapo kanuni namba 19 namba 19(1), sababu zako ni fidia, hakuna fidia. Sababu zako ni siasa, hakuna siasa. Sasa utajadili.
Nasema hivi, sasa hizo zote kama kuna siasa na fidia zilionekana kwenye majadiliano, ni nini kinachosababisha wao baadaye hoja hii?
Hata hivyo, diwani huyo alianza kutoa maneno kwa wenzake baada ya hoja yake kutoungwa mkono.
Tumetumia kanuni gani katika kuleta hoja hii? Lakini kwa sababu wao ni mbumbumbu, wakaamua kukandia hii hoja isinania. Mimi nasema ule kweli, si watukani, lakini nawaambia ni mbumbumbu.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Ramadhani Diliwa amekanusha madai hayo na kusema kuwa hajawahi kupendelea upande wowote ila anapeleka miradi pale ambapo wote wanakubaliana.
Mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri. Hebu jiulize, na ninyi ndio ambao mlivyoingia mwanzo mliambiwa yule ni binafsi sana, vitu anapeleka kwake. Hakuna mahali tumepapelekea miradi mingi mingi tangu mwenyekiti wangu zaidi ya Mkata.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo William Makufwe amesema maamuzi ya kujengwa kwa makao makuu ya halmashauri hiyo wanayo madiwani wenyewe.
Baraza kwa mujibu wa kanuni nafahamu mimi, mnaweza mkabadilisha maamuzi yenu hata kama hayajatekelezwa ndani ya miezi 6.